Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kabla hujasubscribe na mabonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa nataka nikuletee kikosi cha Simba Sport Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya Geita Gold Football Club katika mchezo wa ligi kuu NBC Premier League. Simba inaenda kucheza mchezo huu wa raundi ya 28 wa ligi kuu NBC Premier League na itakuwa sasa imebakiza mchezo mmoja tu mkononi kuweza kumaliza ligi msimu huu. Simba Sport Club kwa sasa ina jumla ya pointi 60 katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, huku juu yake yupo Azam Football Club ambayo naye ana alama 60. Hivyo Simba Sport Club inahitaji ushindi wa aina yoyote wenye magoli mengi ili kuweza kujihakikishia kwamba wanapanda hadi nafasi ya pili ili waweze kushiriki katika michuano ya klabu bingwa msimu ujao. Mechi ya mwisho kati ya Simba pamoja na Geita Gold, mechi hiyo ilipigwa ugenini ambapo Simba walienda kushinda goli 1-0, goli likiwa limefungwa na kiungo mkabaji Babacar Sarr. Sasa baada ya hapo tena nikakuletea ile first 11 ya Simba Sport Club inaenda kuanza siku ya leo. Golini atakwenda kusimama bwana mdogo anayejulikana kwa jina la Abel, na hii itakuwa ni mabadiliko madogo katika kikosi cha Simba Sport Club. Lakini mechi iliyopita pia bwana mdogo Abel aliweza kuanza golini. Mabeki watakwenda kuanza mabeki wanne kama kawaida, ambapo Simba imekuwa ikianza na mabeki wanne. Basi katika beki namba 2 atakuwa amesimama Shomari Salum Kapombe. Upande wa beki namba 3 atakuwa amesimama Mohamed Hussein ambaye ndo captain wa timu, alafu watamaliza mabeki wawili wakati ambaye atakuwa ni Kennedy Juma pamoja na Che Malone Fondoh. Baada ya hapo tunahamia katika eneo la viungo wakabaji. Simba itakwenda kuanza na viungo wakabaji watatu ambao mara nyingi imekuwa ikianza na viungo watatu. Viungo hao watakaoenda kuanza siku ya kesho katika eneo la wakabaji atakuwa amesimama Fabrice Ngoma, ataenda kusimama pamoja na Mzamiru Yasin pamoja na Sadio Kanouté. Hilo litakuwa ni eneo la viungo, litakuwa na wachezaji watatu. Tukitoka hapo tunaenda katika eneo la ushambuliaji. Katika eneo la ushambuliaji kutakuwa na washambuliaji watatu ambapo kutakuwa kuna mawinga wawili pamoja na namba 9 mmoja. Mawinga hao watakuwa kwenda kuanza, atakuwepo Balua pamoja na Chasambi ambao katika mechi kadhaa za nyuma chini ya kocha Juma Mgunda basi wamekuwa wakipata nafasi mara kwa mara za kuanza katika baadhi ya mechi na wamekuwa wakionyesha mambo makubwa. Kama tunavyojua mechi ya mwisho assist iliyoenda kuzaa goli la kutoka kwa Fredi ilitolewa na Balua. Katika namba 9 atakwenda kusimama Fredi Michael Kouablan. Huyu ni striker wa Simba ambaye amekuwa ana mwendelezo mzuri wa kufunga magoli katika mechi mbalimbali kama tunavyojua. Mechi pia iliyopita ambapo alienda kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji ni yeye aliyeweza kufunga Fredi Michael Kouablan. Hivyo basi kikosi cha Simba Sport Club kitasimama kama ifuatavyo. Abeli atakaa golini, mabeki atakuwa ni Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma pamoja na Che Malone. Viungo wa kabaji atakuwepo yupo Ngoma, atakuwepo Mzamiru, pia atakuwepo na Kanouté. Washambuliaji yani viungo washambuliaji pamoja na striker atakuwepo Balua, atakuwepo Chasambi pamoja na Fredi. Kiufupi hicho ndo kikosi cha Simba Sport Club leo dhidi ya Geita Gold Football Club. Baada ya hapo nitaanza kuletea wachezaji wa akiba ambao watakuwepo nao bila kuwasahau. Katika wachezaji wa akiba atakuwepo Ayubu Lakred, atakuwepo Duchu, atakuwepo Kazi, atakuwepo Babakar, atakuwepo Karabaka, atakuwepo Onana, atakuwepo Ntibazonkiza, atakuwepo pamoja na Job. Hao ndo watakuwa ni wachezaji wa akiba kwa siku ya leo. Katika mchezo huu Simba Sport Club inahitaji ushindi tena wa magoli mengi ili waweze kupanda katika nafasi ya pili au wajihakikishie kwamba watakwenda kumaliza katika nafasi hiyo, kwa sababu Simba Sport Club wanataka nafasi hiyo ili waweze kujihakikishia kwamba msimu ujao wataenda kucheza katika michuano ya kimataifa. Kwa sasa Simba na Azam zimelingana pointi, hivyo ili Simba aweze kupanda juu ya Azam inabidi ashinde na ashinde kwa magoli mengi. Yetu macho tusubiri, tutajua matokeo baada ya mchezo kumalizika.
Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.